Naam, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumeshapakia ndani ya meli. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa Waislamu wote ili Mwenyezi Mungu atujibu pamoja katika usafari tunatia kwa mikono ya Mwenyezi Mungu, na ni Allah atatutoa na ni yeye atatufikisha na yeye atatulinda kutokana na usafiri, kama vile alitembeza Yona kunako tumbo la samaki, usafiri wa Ibrahima huko kutoka Masri kwenda Palestine.
Nakuya nani? Nakuya chapati.
Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kama vile mtembeza Mtume wetu Muhammad kutoka Maka kuingia mji wa Madina. Bila shaka tuko hapa na kijana wetu Alfan, huyo ndio tunatembea naye, shekhe ambaye anatembea na baba yake mzazi kwa kupata razi, ili tuone miji karibu miji miwili mitatu. Shekhe Alfani, wasalimu Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatufanya tena tukutanane kupitia mtandao na tunaomba mtukaribishe kwa salama kabisa biiznillah. Baada ya siku 2 ama 3 tutafika pale inshallah.
Amina baba.
Naam, assalamu alaikum.
Naam, hii ni meli ambayo inaitwa Sawa Sawa. Katika meli hii mnakuwa mengi, kwa dua zenu tusaidia. Hivi tunaomba Allah aufanyie wepesi wote wanatuunga mkono kwa kutupokea, na tuko pamoja, tutasahau hata mbinguni tuwe pamoja, kwenda kwetu na kurudia kwa mikono ya Allah. Na wasalimia Waislamu wote kunako muji wa Bujumbura, kunako muji wa Goma, muji wa Bukavu, muji wa Uvira, inshallah pamoja na muji wetu wa Lubumbashi. Mwenyezi Mungu atufanyie taufiki inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hatuwezi kurudia nyuma kutokana na hali ya jihadi katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Kile tunaendea Mwenyezi Mungu atufanyie upesi na Allah awe ni shiriki yetu, atukutanishe na kheri ya miji ambayo tunatembelea, na tukinge Allah na shari ya miji ambayo tunatembelea. Namtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahma na hali zake kunako mji wa Madina alipozikwa, ili tuwe mashahidi pamoja na kufufuliwa naye. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa billahi tawfiq. Amin rabbal alamin. Insha Allahu.